Good evening to my friends and fans. Again, is your boy TheePluto. Ndani ya TheePluto Show, but today I'm not sanitizing kama kawaida. I'm just telling you facts and whatever is happening around right now and kitu ya bure sana kabisa mahali ina trend. So guys, I want you to hear me out first. To start with, I would like to distance myself from whatever has been said by this mysterious girl. Now, unajua I want to clear the confusion mahali inakuja. Mimi, yes, I have a baby mama who has a child with me, a child called Sky. Sky Xavier. Na sasa kuna huyu mkora, this mysterious lady, anasema ati ako na mtoto na mimi. So those guys who are calling me wana confuse hizi vitu mbili, because the face of my baby mama has never gone to public. The face of my child pekee ndo ishaienda into public, na ni mimi mwenyewe nilikuwa nimepost, but I no longer do that and I'll tell you why. Sasa watu wananipigia simu wakifikiria huyu baby mama huyu mwenye amenizalia mtoi Sky ati ni yeye wamemake hiyo video. So mimi at the first point after kupigiwa hata sikuwa nimejam. Alafu mimi natuma hiyo link, naangalia mwenye anaongea, hata simjui, hata sijaimuona. Na mimi siko hapa hivi kukwambia ati fairy tales, alafu baadaye mwanza kusema ati oh, nilidanganya on camera. That's bullshit. Huyu mtu simjui. And I'm telling you, for me to take a legal action, because I swear, this one I swear, it won't end up well on them. Because so many people, thousands of people have seen that video. I guess it was posted yesterday because inasoma like 19 hours ago. Thousands of people have watched that video. And now many believe such words. Now, nitaongelelea vitu mara mbili. There is the real story and there is the fake story here. Now, it's true, tuko hii side, the real one. Eh? I have a child and a baby mama. The child is called Sky. I wish not to disclose even the name of the baby mama. I did an event back then. I want to show you how I disconnected. Ndio mtu asikuje kuniambia hata saizi niko na mtoto. Let me tell you how I disconnected. Those who are going to judge me, it's okay, you can judge me. Those who are going not to judge me, it's okay. You guys, I was taking responsibility until I stopped on my little kid. This is the reason. I better take care of kids who are not mine than take care of a kid that is mine. Na kama ni wangu hata siruhusiwi kumuona. And that's why I always support a children's home in Kawangware. Kawangware Initiative Center. And I always take those ones as my kids. Mimi hiyo madhi akiniambia Pluto, manzi hatuna maji. Do ile kidogo niko nayo nitamtumia nimwambie. You guys even saw the videos of me trying to lay some amount of fees for those kids because I regard those ones as my kids. I have 51 kids in Kawangware Initiative Center. Back to the real story here. I did an event na nikathrow pesa mob sana because my family had not seen my kid and I wanted to introduce Sky to my family. Tuko pamoja? Tukapanga na hiyo familia about the event. Tuliplan na wao. And I'm not sorry to say that the mother of the baby, hadi nikimwambia kuhusu tents zenye nahitaji and all that, alikuwa ananiambia kuna wasee sijui who deal nao wa tents, naweza chukua tents from that place, but then nika kuchukua tents from a near place, you singe transport from Kabete to Juja tents yenye ilikuwa inahitajika. Mimi nikapanga the whole event. Mimi sikuambia nirushia hata bob. Nikapanga the whole hadi hiyo siku ikifika, like the previous day, wanaanza kuniambia oh, mtoi hajashukua nywele. It's okay, mimi nikatuma hadi do za mtoi kutengenezwa nywele. Na hizo ni text zinaweza retrieviwa whatever Safaricom, M-Pesa ama pia mimi kitu naweza show kwa simu hivi. Mimi nikatuma. Hiyo siku kufika saa 6 imefika, saa 6 ndo event inaenda kuanza, bado mtoi hajaletwa. Mimi nilitokanga na slippers na short kutoka kwa nyumba kwenda hadi huko kuuliza, ala, mbona mtoi haleti? Kwa sababu ilifika hiyo time sikuwa nachukuliwa simu. Kufika huko I never found the mother of the kid, I found the grandmother.
Hiyo ndo alikuwa. So mimi kwanza juu ya hasira, General Aizo akanituliza akaniambia, "Ngai Pluto, we tuli cool down, usiingie." Mimi sikuingianga. Tuko pamoja, sikuingia. Ndo Aizo wakaongea na wao, then Aizo akatoka akaniambia, "Pluto, venye nimesikia huyo mama akiongea, now the grandmother to the child, we tuishie tu." But she's a pastor. Akaniambia, "We tuishie tu." Mimi nikamwambia hizo ni sawa, tuishie, lakini acha tu kwanza basi nibonge tu na huyo madhe, maybe mimi nitamsikiza. Mimi nikaingia nikamuuliza politely, "Basi mbona ulikuwa unajua kuna event, umeitikia nitumie hizo do zote, niite friends and family, ndo ukuje uniaibishe?" Sijui kama una get. Ndo ukuje uniaibishe dakika ya mwisho? Because when I called my dad, tuli have kuchange story ya event ikae ni kama tuna celebrate the 100,000 silver button award from YouTube. Tukae ni kama event hata iko ya mtoi, tulikuwa tuna celebrate mileage ya YouTube ama the fact that God has taken me. You guys understand? Huyo mama, and I'll quote the grandmother of the child, I'll quote venye alisema. Aliniambia, "Oh Pluto, you are not there when this girl was delivering the child. It is true I was not there. Why? Juu nilipigiango simu nikaambiwa na experience labor pains and all that, na nikaambiwa niende hosi. Mimi nikachukua Uber, safari kuwa ishaanza, nikapigwa simu nikaambiwa nisishinde nikienda, na nikazimiwa simu. And I'm not sorry to say that if that family would have wanted me to disclose vitu, mimi hata waache kunipigia au waache kunipigia simu ama venye ati kunipigia ati, "Oh, kwani tulikosana?" Waniachane kabisa. So ilisema watalea mtoi, mtoi akiwa in her right senses atanitafuta. Until hapo tuko sawa. So mimi huyo madhe akaniambia yeye ndiye anajijua as the father of the child. Apparently nikawa nilikuwa natumia baby mama do akikula, mi sijui. Ananiambia apparently I'm the mother, I'm the father to the child. Mimi nikamwambia ni sawa. So hata mtoi sitaruhusiwa nione basi. Alisema sijai tuma do. Nikamuuliza hata mtoi sitaruhusiwa. Sasa mtoi ndo alifichwa proper. Mimi hiyo siku nikienda, I don't know the last time I saw my daughter with my eyes like this. Mimi kuna vitu mingi siwezi disclose what happened and why I couldn't be the baby mama. But hiyo siku nili disclose to the mother. Alishindwa kusema kitu. Si alisema yeye ndo father wa mtoi. Mimi nikamwambia ni sawa, basi nyinyi kaeni na yeye. Na nikamwambia mimi nimeishia na sitairudi hapa. Na mimi story ikafanya nini? Ikadai na nikarudi. Baadaye ndo wananipigia simu kuniambia ati yeah, the grandmother calls me and after a few days, after nimefanya ile video ya kusema what happened. Ndo siku moja, people should not call me a deadbeat dad, whatever. Na nilikuwa ananiambia ati, "Hey, kwani tulikosana?" Now wanting to make peace with me. I don't want peace. I don't want peace. If you disregarded the little things I did for the child, ama you disregarded whatever I did, then why mbona mnitafuta saa hizi? Me unless unanitafuta kuniambia there is a case in court, tuende kule ndio mimi court niambie Pluto nafaa kuchukua mtoi wako siku 2 ama siku 3. By the way, that day I was very mad and I had even contacted a lawyer. But my parents wakanikatisha chini wakaniambia, "Hey, tulia, achana na mambo mingi ati ya kushinda ukienda kwa lawyers ama nini ama nini, acha wao wafanye venye wanataka." My parents are very peaceful, na hiyo ndio mimi niliacha wafanye venye wanataka. From that day, I've not been into contact with them unless them trying to reach out. Ndio ambie me unless they waombe msamaha publicly ama they call my parents to the friends and family that I had invited here, waombe hiyo msamaha kwa sababu they already walifanya nikuwe ashamed in public. My guys, that day even the interviews I did, mimi hata sikuwa naweza kuongea. Generally ukuwa unajua mtoi wako anakaa, but unarushwa juu siku ya mwisho. Hiyo ndo hata ningepeleka huko hivyo kwa wale watu wangu, the orphans, because I know they are actually those people who need it, not people who are not appreciative. That is the real side of the story. In case anything comes up, hakuna jina yenye naweza answer. Everything I've said is true. Tukuja hii story ingine ya mtu mysterious, hata sijui ni nani. Sasa watu wana confuse huyu na historia ya baby mama. Unaona? Sasa watu wakinicall simu wanafikiria ni huyu ndo anasema sichukui responsibility ya mtu. Yule nikiangalia comment section, Zina refer to this side. Although comment section imeona they are so positive. Thank you fans and friends. Wanasema they know Pluto. Those who know me wanasema they know me very well. I've seen more than 90% of those comments are positive, but pia kuna ile percent kidogo of those who don't know me, naona hivyo pale hivyo wamecomment pia trash, but it's okay and it's allowed. Huyu ni burukenge tu, mimi hata simjui na sijai muona na hata sijui ni wapi. Apparently after kupost hiyo screenshot on my Instagram stories, nimetextiwa na dem fulani wa KCA University, akaniambia that that girl is her friend. Aliquit JKUAT juu ya school fees, akaenda kusomea KCA University, and now in KCA sasa niko wako wanasomea. Ati alikuwa anaambia huyu dem ati anaweza fanya anything kupata do, anything for money. No, I don't understand mbona huyu dem ameniambia hivyo, but that girl would do anything for money. So akaniambia anamjua, na hata hiyo story ya kwenda Nigeria ati hakuna kitu kama hiyo, hakuna ati huyo mahali ati huyo demu alikuwa Nigeria ama nini. That is just clout chasing or anything. Now the reason naweza laumu hadi the YouTuber ama the person mwenye alikuwa anamhoji, I'm a YouTuber too. I looked closely at the account, nikaona it is growing very fast in numbers from that one video. So there might be another story behind. These guys are clout chasing by defamation. It is because maybe that guy wants his YouTube channel to grow. That is one. Or that lady is just out there to seek clout and to seek fame. Now, kukomesha watu kama hao, kukomesha watu kama hao, because unafanya hadi nipigiwe na mzae, my mother, my mama akiniuliza ati nini hizo nasikia tena, nini hizo nasikia tena. Madhi ameonyeshwa hadi wakati Mkenya kanasema hivyo. My mom knows the baby mama. Sasa anauliza, "Hey, why are you messing up like this?" Mi niko zile za kumess up, nimemess up na nani, nimemess up wapi? Mimi sina mtoto mwingine isipokuwa Sky. Sasa mimi hii story, hawa ni wakora, acha niseme hawa ni wakora, people trying to kufanya mambo yao ya defamation. I don't know what is the sijui chenye wanataka, but mimi nimewambia, and this one I swear, nimesema let's meet in court. Hizi vitu tunasolvia huko. Those people who viewed that video ni watu wengi sana. We are not talking of numbers in tens or hundreds. We are talking of numbers in thousands. Na mimi I've already made contact with my lawyer and nimemwambia hii kitu sasa we cannot allow. This is not something yenye tunaitikianga ati tuipite hivyo. This is something that you cannot allow. Na mi sitasema mengi, lazima tupatane kotini.